Naam, ndani ya box hii leo tunatazama kitu gani ndani ya Kemgongo TV, lakini ndani ya kipindi hiki cha Sport Kick tuangalie ndani ya box kuna nini. Kwenye box kuna wachezaji watano ambao mimi natamani Damiano amchukue mmoja ambaye atakuwa ni bora kuliko wengine, lakini si dhambi kuelezea wengine kama wanaweza ama wana kiwango hiki na hiki, lakini mimi nataka mmoja ambaye ni best zaidi ya wote, kama ni asilimia yeye anazidi kuliko wengine. Hii leo tunaangazia viungo ambao katika misimu miwili, tuanzie tu msimu 2023 24, 24 25, lakini pia hata huu msimu ambao ndio umeanza, japo hatujaona sana mambo, lakini tuchukulie 23 24 na 24 na 25 kwenye misimu hiyo miwili. Tuangazie viungo ambao pengine kwake anaona nani ni zaidi ya wengine. Mimi niwataji hao viungo ili aweze kuchagua mmoja. Damiano hapo, sikiliza kwa makini hapo.
Mhm.
Mimi ambao niko nao hapa ndani ya box nina mtu mmoja anaitwa Mudathir Yahya Abbas, huyu ana kichapa Young Africans.
Naam. Mm.
Nimemweka kwenye kipengele cha kiungo ambaye utachagua kama ni bora zaidi ya wengine ambao utawataja ama la.
Mm.
Lakini nina mtu mwingine anaitwa Kevin Nashon, amekichapa Singida Black Stars, kwa sasa yuko Pamba Jiji ya Mwanza.
Mhm. Mm.
Lakini na mtu mwingine anaitwa Faisal Salum, huyu amekichapa Young Africans, lakini kwa sasa yuko Azam FC.
Mm.
Lakini mtu mwingine anaitwa Clatous Chota Chama, amecheza Simba, amecheza Yanga, kwa sasa yuko Singida Black Stars.
Mm. Mm.
Mtu wa mwisho anaitwa Aucho ama Khalid ama Khalid Aucho, daktari wa mpira, amecheza Young Africans, amecheza Singida Black Stars.
Daktari wa mpira.
Kwenye box unatoka na nani hapo na kwa nini hasa?
Kwanza nikianza na Mudathir Yahya Abbas, moja ya wachezaji wakubwa, moja ya wachezaji wazuri kweli kweli, moja ya wachezaji ambao wanakupa vitu vingi uwanjani.
Naam. Yep.
Mudathiri ana sifa ya kucheza nafasi nyingi uwanjani na anaweza akakupa matokeo ambayo wewe hata hujamwagizia uwanjani.
Yep.
Anaweza kucheza namba 6 Mudathiri, anaweza akacheza namba 8 Mudathiri, lakini pia at the same times anaweza akacheza namba 10. Kwa hiyo tunamuona Mudathiri ni multiple, anaweza kucheza nafasi tatu tofauti tofauti.
Okay.
Inategemea siku hiyo mwalimu ana uhitaji wa jambo gani, ana uhitaji wa draw, ana uhitaji wa kutaka alama tatu au ana uhitaji wa kitu gani uwanjani. Kwa hiyo kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao, wanaweza akamtuma Mudathiri kucheza namba 6. Tumeona akicheza na Dr. Khalid Aucho wakiwa wanacheza double pivot pale katikati, lakini pia kuna baadhi ya michezo walikuwa wanacheza kama namba 10, kuna baadhi ya michezo walikuwa wanacheza kama namba 8.
Kabisa.
Ila Mudathir Yahya Abbas moja ya viungo hatari wenye unyumbulifu, akili, maarifa na uwezo wa kupitisha mipira katika engo ngumu na kuweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli.
Okay.
Ana uwezo pia wa kufunga. Kwa hiyo moja ya viungo ambao viungo washambuliaji moja ambao ni wanacheza vizuri, lakini pia uchezaji wake ni uchezaji wa hali ya juu kweli kweli. Consistency yake yuko moto kweli kweli, lakini kwa bora zaidi ya wengine nadhani hapana.
Ya hawa.
Ngoja tuangalie na mwingine.
Okay, mwingine hapo nimemtaja pia, nimemtaja Mudathir Yahya, nimemtaja Kevin Nashon.
Okay. Kevin Nashon, yes, sasa hivi tunaona anaitwa kwenye timu ya taifa, anafanya vizuri kwenye klabu yake, kwa uchezaji kwa namna anavyocheza, anacheza vizuri, anaelewana na baadhi ya wachezaji ambao wamemzunguka katika eneo lake, lakini siwezi nikatoa 100% go ahead kwamba atabeba crown hii ya viungo bora.
Kuna Faisal Salum, Azam FC.
Faisal Salum Abdallah, mmoja ya viungo ambao walifanikiwa sana akiwa anakipigia katika klabu ya Young Africans, moja ya viungo ambao wamefanikiwa kwelikweli katika kutumikia majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Okay.
Kwangu Faisal pia ana uwezo wa kucheza namba 6, Faisal ana uwezo wa kucheza namba 8, Faisal anaweza kucheza namba 10.
Kabisa.
Faisal huyo huyo anaweza pia kutokea pembeni kama winga. Kwa hiyo kwa multi purpose hizo ambazo anaweza kuzionyesha kwenye pitch, inategemea pia na mwalimu amekuja na approach ya aina gani.
Anataka nini kwenye mchezo?
Anataka nini kwenye mchezo husika. Kwa hiyo kwa Faisal ana uwezo wa kufunga pia, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuchezesha timu, ana uwezo pia wa kutoa pasi za magoli na kupitisha mipira katika engo tofauti tofauti, katika msitu wa watu wengi wa viungo na mabeki.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwa namna anavyocheza Ni kweli ni moja ya viungo wazuri sasa hivi, na nitakupa listi ya moja ya viungo hatari ambao wanacheza vizuri akiwemo Mudathir Yahya Abbas na Faisal Salum. Lakini kwa Crown, kwa tuseme labda kwa wazao ambao wanacheza vizuri zaidi, Faisal ni namba moja ambaye ni moja ya kiungo wazao wanacheza vizuri akiunganika na Mudathir Yahya Abbas.
Yeah. Nimekutajia mtu mwingine anaitwa Clatous Chota Chama, Singida Black Stars.
Chama, yes. Chama ni moja ya kiungo wazuri. Wana unyumbulifu. Chama kitu ambacho kinamsaidia zaidi ni jicho la pasi na jicho la kuweka mpira kambani. Chama ukimwangalia na ukimtafsiri amefanikiwa zaidi akiwa Simba, amefanikiwa zaidi akiwa Yanga, lakini katika mechi ambazo amecheza Simba kuna muda unaona kabisa Simba ameiweka kwenye mabega na mgongo, ameibeba kwelikweli, na alikuwa anafunga magoli na kutoa pasi akiwa Simba katika michezo ya kimataifa CAF Champions League, lakini pia akiwa katika ligi ya ndani CRDB Confederation Cup kwa maana ya FA, lakini pia ligi kuu ya NBC.
Yeah. Ameibeba sure. NBC.
Amecheza vizuri sana akiwa na Lali Bwalya, akina Luis Miquissone akiwa Simba enzi zile ya Simba ya moto ya Gomez na Patrick Aussems Uchebe.
Enzi zile za Simba ya. Okay.
Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao wanacheza vizuri, ila kitu ambacho ni kinamdisqualify asiwe kiungo bora ni uwezo mdogo wa kukaba. Unajua Chama yeye anaweza sana kushambulia, anaona kabisa hapa nikiweka mpira basi mshambuliaji huyu anaweza kufunga.
Okay. Mwenzangu atakutana nayo.
Atakutana nao. Tuliona wakina Boko wanafunga magoli mengi, wakina Boko, Kagere walifunga magoli mengi sana walivyokuwa wanasimama nyuma ya Chris Mugalu, wanacheza nyuma ya washambuliaji ambao wanafunga.
Kagere, akina Mugalu enzi hizo.
Kwa hiyo kwangu naona Chama kwenye eneo la kushambulia yuko bora 100% kuliko eneo la kuzuia la kukaba. Kwa hiyo kwa mapungufu hayo siwezi nikampa hiyo crown ya kwamba yeye ni bora zaidi, lakini katika engo ya ushambuliaji na kutandika assist kweli kweli katika ngome za watu wengi, za madefender, za viungo ni bora kweli kweli, lakini katika kumpa credit hiyo nadhani hapana.
Tumalizie na mtoto wa shehe kutokea pale Jinja, anaitwa Jinja Maestro, wengine wanamuita hivyo, Khalid Aucho ambaye amekichapa Young Africans, kwa sasa yuko Singida Black Stars, yuko pamoja na Clatous Chota Chama. Anastahili kubeba hiyo taji ya mchezaji bora katika safu ya viungo katika hizi miaka miwili hapa
Bahati ambayo ikudondokea kwake ni kukosa tuzo ya kiungo bora, ambaye haikuwa bahati kwake.
kabisa.
Wote tunamjua daktari, jinsi uchezaji wake, unyumbulifu wake. Unajua daktari sifa yake moja ni kuweza kukaba, na kuchezesha timu. Sasa hivi tunaiona Yanga ambayo inahangaika, ina struggle kuweza kumpata namba 6, a real namba 6 ambaye OG ambaye anaweza kuzuia na anaweza kuchezesha timu.
Yeah. OG.
Ameenda Singida Black Stars, matokeo tumeyaona katika michezo ya mwanzo mpaka kufikia hivi sasa hawajaweza kufungwa na timu yoyote, iwe ni ndani iwe ni nje. Kwa hiyo unaona kwamba Singida Black Star wamelamba dume ambaye anaweza kuwasaidia katika michezo hasa ya kimataifa na ligi ya ndani. Kwangu naona daktari ni moja ya viungo bora katika engo ya kukaba zaidi, katika engo ya kukaba na kuchezesha timu.
Team.
Yes, na kuchezesha timu. Kwa hiyo kwa daktari nadhani hana mpinzani kwenye engo hiyo ya kukaba na kuchezesha timu, nampa kwa sababu ni moja ya wachezaji wachache ambao wanaiba kama yake.
Unampa.
Wakina N'Golo Kante ndio unazungumzia hapa, wakina Claude Makelele kutoka pale Chelsea, wakina Ramirez kutoka pale Chelsea. Kwa hiyo yeye si mzuri sana kwenye kufunga, si mzuri sana kwenye kufunga, lakini kwenye ishu ya kukaba na kuchezesha timu ana muhimili mkubwa sana. Tunamfananisha na Yani Kibangala. Yani Kibangala pia ni moja ya wachezaji ambao wanafanana fanana kidogo na Dr. Khalid Aucho. Kwa hiyo leo nitaondoka na wachezaji wawili. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji ambaye anaweza kukaba na kuchezesha timu na kuweza kufunga na kutoa assist, ambaye ni Mudathir Yahya Abbas. Lakini katika kiungo ambaye ni muhimili wa timu, anaweza kukaba na kuchezesha timu.
Yeah.
Yeye afungi. Huyu daktari yeye anakaba na kuchezesha Timu. Unaona kabisa ni majukumu mawili tofauti, lakini Mudathir yeye anakaba, anarudi nyuma na kuchukua mipira na kuchezesha timu, kuangalia strikers wako wapi, namba 10 wako wapi, mawinga wako wapi, niweke pasi sehemu sahihi ili watu waweze kufunga.
Team, yeah.
Kwa hiyo kwa kiungo bora katika miaka hii mitatu namchukua Mudathir Yahya basi, lakini pia namchukua Daktari Aucho kwa sifa ambazo nimezibainisha.
Yeah. Yes, mtazamaji wa Kemgongo TV, hapo tunafika tamati mwa kipindi chetu kitamu cha Sport Kick ambacho tumeangazia mambo mengi ya kimichezo. Kwenye kipengele cha Kick Off tumeangazia namna ambavyo safari ya vijana kutoka Singida kuelekea pale Algeria, Singida Black Stars kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika Jumamosi hii. Lakini tumeangazia Azam FC kuelekea DRC Congo kwa AS Maniema katika mchezo ambao pia utachezwa weekend hii, Azam akiwa chini ya Florent Ibenge. Lakini tukatoka hapo tukaangazia kwenye high ama kwenye high headline kuna nini ambacho kinagonga vichwa vya habari, tukamwangazia Clement Mzize, lakini tukamulika kwa jicho la kipekee kuhusiana na swala la tuzo ama goli bora ambalo yeye anahusika la mashindano ya tuzo ama mashindano ya CAF. Lakini nje na hapo tumetamatisha kwenye box na tulikuwa tunaangazia viungo bora katika miaka hii miwili, misimu miwili hapa 2023, 24, 24 na 25, na tumepata kwa mujibu wa mchambuzi wangu Damian ambavyo amekupatia hapo kwa uzuri. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kufanikisha hiki, lakini nikukumbushe kabla sija sign out ama sijakwambia bye bye, nikukumbushe kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pale YouTube tutafute kama Kemgongo TV, halafu baada ya hapo subscribe. Ukisha subscribe hakikisha unakibonyeza kile kitufe cha kengele, notification zote zitakuwa zinakupata moja kwa moja. Kwa niaba ya Damian Haule, mimi ni Charles Fabian.